Sasa kuna watu mko hapa, wewe jipime tu, utajijua uko wapi. Si umetolewa mfano mdogo tu hapa katika jambo la harusi, yapelekwa posa, alafu wewe mzee ndo sunni salafi, alafu wewe mzee usituzungue wewe. Inaonekana wewe watu tabu sana wewe. Wewe sunni salafi, alafu inafikia mahala aliyekuja ni salafi mwenzio, alafu kwa nini wewe wavua ule wajivua katika kile kikao wakaa pembeni kule? Na haya yametukuta kama alivyosema Sheikh Juma, haya yametukuta, haya lazima tuseme. Wewe mzee vipi bwana? Yaani wewe ni salafi mwenzangu kweli? Yaani imefika mahala tumekuja kuposa kwako, alafu watu wachie wale watu wakorofi kweli kweli, alafu wewe wakaa pembeni. Na bwana kuna baba yake mdogo hapa, alafu wewe huyo wajifanya waingie huku, watokea huku, watuandalia juisi. Weka hapa. Sisi tumekuja kwenye juisi hapa, sisi tumekuja kuleta posa kwako. Alafu yule ni ujanja, aingia pale ajifanya watu awaandalie wageni, aingia pale, alafu huko kikao chaendeshwa na watu wengine kabisa, wale watu wagumu kabisa, alafu watupa vitu vya ajabu watu wako uliotuachia hao. Kwambia sasa bwana, kweli kuna mila na dini. Na sisi hapa mila yetu bwana, kwa wale wasiojitambua, mara nyingine ameachiwa kikao mzee wa kikafiri. Yaani wewe ni Muislamu, tumekuja kwako, alafu yule baba yake mkubwa binti au baba yake nani wake huyo sio Muislamu, eti ndo akabidhiwa kikao cha Kiislamu, yeye ndo aendeshe. Sisi tukuta haya, tukaambiwa tupeleke dumu 12 za pombe. Dumu 12 za pombe. Kwamba hapa kwa utaratibu wetu na mila zetu tutaleta hapa dumu 12 za pombe, alafu baada ya hizo dumu ndo mazungumzo yaanze. Kama hujaleta hakuna kitakachoendelea. Alafu wewe mwenyewe salafi ingia hapa, ingia pale. Yaani si tuwe pombe. Si tukupimia tu shekhe, wewe mzee wa kisalafi tukupimia tu. Si twajua wewe ukoje. Kwa sababu sisi twajua haya ni wewe umetusababishia. Sasa sisi pia tunajua kutifua, au sio? Kwa sababu ile mwanzo inaanza utambulisho, huyu ni mzee fulani wapata, huyu sio Muislamu. Huyu mzee fulani, huyu mzee fulani. Si wewe umeharibu. Ambia sasa kwa hali hii tulete pombe sisi. Ambia sasa bwana, sisi tunachokifahamu kwanza mambo ya Kiislamu hayasimamiwi na makafiri. Kavukavu hiyo. Unamtifua afu achukia atoke. Mambo ya Waislamu bwana yasimamiwe na Waislamu. Wewe kanisani kule kasimamia mambo yenu. Ili jambo la Waislamu hebu tuitie yule bwana. No, wewe njoo hapa. Wameshanidharau huku. Sitajua tayari wewe. Sio mvuruga. Akaja nini? Niambia bwana tumeona kama kuna mchanganyiko hapa, kuna makafiri na Waislamu. Tunatifua makusudi tu. Ili tupate njia ya kupita. Sasa tumesema tu haya mambo ya Kiislamu yataka kusimamiwa na Waislamu sio makafiri. Sasa huyu si kafiri. Mzee watu akakasirika bwana, akaondoka.